بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Riyadhus Salihin kwenye mlango babu fil mujahada, mlango unaozungumzia jinsi gani mwanadamu anatakiwa Muislamu kila siku zikisogea mbele katika maisha yake kuanzia ujana mpaka uzee, awe anajitahidi kufanya amali za kheri na kuzikimbilia. Jana tulisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameipokea Abu Abdurrahman Thauban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aliposema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alaika bikathrati sujudi, jilazimishe kusali sala za sunna sana, fa innaka lan tasjuda lillahi sajda, kwani wewe hutasujudu kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sajida moja tu, illa rafa'aka Allahu biha daraja, illa Allah subhanahu wa ta'ala atakuinua daraja, wa hatta anka biha khati'a, na atakufutia kwa kupitia sijida hiyo moja uliosujudu, vile vile atakufutia dhambi. Wanadamu tunamkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala, tunahitaji kufutiwa madhambi na tunahitaji vile vile kuinuliwa daraja mbele yake. Allah atujalie katika hao. Hadithi ya 14, arabi ashar, an Abi Safwan Abdullah bin Busr al-Aslami radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbora wa watu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa umri mrefu na amali zake zikawa nzuri kabisa. Basi wewe ni mja uliokuwa wa kheri sana, kuonesha kuwa mwanadamu ubora wake huko katika amali zake, na kila akipata fursa kubwa ya umri wake basi akiitumia kwa kufanya amali za kheri, hapo atakuwa amefanya jambo la kheri kabisa katika maisha yake. Vile vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal ghaba ammi Anas ibn an-Nadr radhiyallahu anhu an qitali Badr faqal, anasema ami yangu Anas ibn an-Nadr radhiyallahu anhu hakuwepo katika vita vya Badr. Faqala ya Rasulullah ghibtu an awwali qitalin qatalta al-mushrikina, ya Rasulullah, mimi sikuwepo katika vita vya mwanzo ambao wewe ulipigana na washirikina, vita vya Badr. La in Allahu ashhadani qitala al-mushrikin la yuriyanna Allahu ma asna, akasema wallahi kama itatokezea Allah akanishuhudisha katika vita dhidi ya washirikina, basi Allah ataonesha nitakachokifanya. Falamma kana yawma Uhud inkashafa almuslimun, ilipofika siku ya vita vya Uhud, Waislamu walipika pahali palipokuwa pabaya sana, wakawa wamekashifika, kwa maana ya kuwa walifika katika mazingira ambayo walipoteza mwelekeo, wakawa wako wepesi kuweza kuhujumiwa na Waislamu. Faqala, akasema huyu sahaba, Allahumma a'tadhiru ilayka mimma sanaa haula, ya Rabbi, nataka udhuru nisameh kwa haya wanayoyafanya hawa, yani wale wenziwe ashabahu, wa abrau ilayka mimma sanaa haula, kwa upande wa masahaba wale ambao waliondoka katika eneo ambalo Mtume SAW sallam aliwaeka na aliwaamrisha wasiondoke. Kwa hiyo akasema ya Rabbi, naomba udhuru nisame ya Rabbi kwa wanachokifanya hawa wenzangu, wanaondoka sehemu kama hii, wanashuka ambapo Mtume SAW sallam aliwakataza. Wa abrau ilayka mimma sana haulai, kisha akaelekea yani almushrikin, upande wa washirikina, akasema ya Rabbi, ninajikinga kwako na ninajihifadhi na ninajitakasa kwa haya wanayofanya hawa washirikina kupigana na mtume wako. Thumma taqaddama fastaqbalahu Sa'd bin Mu'adh faqala ya Sa'd bin Mu'adh aljanna wa rabbil Kaaba inni ajidu rihaha min duni Uhud. Kisha akasogea mbele na akakutana na Sa'd bin Mu'adh, akamwambia Sa'd bin Mu'adh, wallahi ni pepo kabisa, ninaapa na Mola ambaye ameijenga Al-Kaaba, basi wallahi mimi nasikia harufu ya pepo kabisa. Qala Sa'd famastata'tu ya Rasulullah ma sana. Akasema Sa'd, wallahi huyu sahaba Anas bin Nadhr, wallahi mimi sijaweza alichokifanya. Qala Anas fawajadna bihi bid'an wa thamanina darbatan bisayfi au ta'natan birumhin au ramyatan bisahm. Sahaba yule katika kujenga udhur mbele ya Mwenyezi Mungu alipigana mapigano si ya kawaida, Kiasi ambacho akapoteza maisha yake. Masahaba wanasema tukakuta kwenye mwili wake ana mapigo aliyopigwa yasiyopungua 80, mengine amechanwa na upanga, mengine amechochwa na mkuki, na mengine ni marembeo ya mishare. Wawajadnahu qad kutila wa mathala bihi almushrikun, na anasema tukakuta kuwa washirikina jinsi ambavyo walipambana nao sana, walichukizwa na walipobahatika kumuua walimpiga wakamuua na wakamkata kata kila upande, hakuna hata aliyemjua huyu ni nani, illa ukhtuhu fama arafahu ahadun illa ukhtuhu, hakuna aliyemjua ila ndugu yake, dada yake ndio aliyemjua, bibananihi kwa kutizama ncha za vidole vyake. Qala Anas, kunna nara au nadhunnu anna hadhihi alaya nazalat fi, anasema sisi tunaona na tukidhania sana kuwa aya hii ya Surat al-Ahzab ya 33, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini kuna wanaume wa kweli ambao walikuwa ni wa kweli katika ahadi yao wanapomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukahisi hii aya ilishuka kwa ajili yake, aliazimia jambo la kheri na akalifanya, hakurudi nyuma. Hapa tunapata faida kwetu sisi, miongoni mwa faida ya kuwa mtu akikusudia kufanya jambo la kheri basi alifanye, asirudi nyuma. Madamu ni jambo la kheri afanye, alifanye, na anapotamka kama kwamba amemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atekeleze. Akikusudia, bwana, mimi kipata uwezo fulani nitafanya kitu fulani, nitajenga msikiti, nitajenga madrasa, nitafanya hichi, nitafanya hichi, fanya. Mimi nikipata elimu nitafanya hivi, nitafungua madrasa. Basi jambo lolote unaloazimia la kheri lifanye, usirudi nyuma, na huko ndio kutimiza ahadi. Na faida nyingine ni kuwa sisi tuko katika mwezi huu wa Shawwal, unasuniwa watu waliobahatika kufunga sita, basi alhamdulillah, waliokuwa washamaliza na waliokuwa wanaendelea na waliokuwa hawakuanza kufunga sita. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kaman sama ad-dahra, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akafuatilia siku sita Shawwal na ikawa ndiyo mwenendo wake huo, basi anahesabiwa kama kwamba amefunga dahari yote nzima, kwa sababu siku 36 zinahesabiwa mara 10 yake, 360, mwaka umeisha huo. Kwa hiyo ikiwa ndio mwenendo wake kila mwaka anafanya hivyo, kwa hiyo yeye atakuwa kama kwamba kila mwaka amefunga mwaka mzima. Kwa zile siku sita anazoongezea pale anakamilisha hesabu hiyo. Kwa hiyo tusichukulie hii kama wanavyochukulia baadhi ya watu kule Dar es Salaam, maeneo ya mikoa ya bara, kuwa hii funga ya wanawake bwana, wanakuwa wamekosa siku, kwa hiyo wanakuwa ni funga yao. Au hapa Zanzibar wanachukulia hii funga ya watu wazima, hatuna mashehe, kwa hiyo sie vijana tatu usiki na hayo. We kijana ndio unatakiwa hasa ufunge, kwa sababu funga ndio inayokulea na funga ndio kipimo. Ikiwa mzee anafunga, basi we kijana huone hata aibu. Kwa mtu mzima anafunga, wanawake pia wanakushinda wanafunga, basi we kijana mbichi una nguvu zako unashindwa kufunga kwa sababu tu ya kutokujua thamani ya funga au hamu yako tu ya kula. Kula utakula mwaka mzima, si unakula? Kwani lazima ule muda huo unaotaka kila siku? Kwa hiyo inshallah tujihimu katika ibada, isiwe kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tumemaliza ibada, na tujitahidi katika swala hizi, hasa hasa swala za alfajiri, na tusaidiane. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kusali, usichoke. Wastabir 'alayha, na wewe mwenyewe jilazimishe kuwa na subra kubwa katika kuendea mambo ya kheri. Allah atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma. Allahumma ighfir li mashayikhina wa man 'allamana wa ta'allama minna, waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawi alhuquqi 'alayna man awsana bid-du'a wa man zalamna wa asana ilayhi wa hatat bi shafaqati qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صبحكم الله بالخير.